Yeah.
Ukiniona na hasira nitumie meseji na roho. Ehe. Yaani meseji za mpenzi wangu zifululize kama sita hivi nimekosea. Kile kidude kinachokumaga hapa kinaama brother. Na kisikia kinapigaga hapa. Kasikia kama shingo inataka kukatika. Sipendi kugombana na mwanamke wangu.
Oh yeah.
Hivyo mimi sipendi kwa sababu kuna vitu navikosa.
Ili swala linajirudia rudia sana, nafikiri tulimalize.
Brother, mimi napenda mapenzi, wewe hujui.
Nakuona na una experience ya kutosha kwa sababu nishaambiwa kuhusiana na mapenzi, ushawahi kunyolewa nywele pia kwenye hayo mapenzi.
Story ya zamani hiyo.
Umeona sasa, kwa una experience ya kutosha.
Oh yes.
Ukisikia neno mapenzi, Whozu, sasa hivi tunaingia mwezi wa mapenzi, ndio leo tarehe 1, tarehe 14 pale ndo Valentine.
Shah Rukh Khan.
Neno mapenzi Whozu analielezaje?
Neno mapenzi ni Wema Sepetu.
Eh?
Mimi sijawahi.
Yaani haihitaji ku okay, eh?
Yaani sijawahi kupata mapenzi ya namna hii inayopewa na Wema.
Oh yeah.
Niwe tu mkweli.
Mhm.
Kwa hiyo niwape tu pole maex waliopita. Chezea bahati kweli yani.
Okay.
Yani mimi
Amekufanya umekuwa mtu mzuri zaidi na kuona kwamba maex zako walikuwa hawafanyi kazi ama yeah.
sio maex zangu, maex zake ndio naonea huruma, walikuwa hivyo wana akili kweli wale watu kweli.
Oh. Ah.
Ndio mapenzi yale hivyo hawako serious vijana. Mimi napata mapenzi jamani. Kwa hiyo neno mapenzi umeulizaje brother tena?
Nimekwambia neno mapenzi.
Ni Wema Sepetu.
Ndio.
Hii neno chibaba unaita chibaba sio kanipa yeye kaka.
Ndio.
Kweli.
Mimi sasa hivi naitwa Shununu, unajua hiyo?
Kakupa yeye.
Kanipa yeye kakaangu. Nikiamka asubuhi nabusiwa, kuna muda nabusiwa na napigwa mabusu ya busu, unajua kwa kuna muda nadhani ni mbu. Unajua kuna vile unajua kumbe mama bana. Oh, ushafanywa hiyo.
Haya inatokea.
Wewe ongeaga ukweli, inatokea inatokea juu.
Usaidiwe.
Kwa hiyo ni kiukweli, kumbe inatokea. Mimi walao mimi ni maisha yangu.
Wewe ndo maisha yako. Oh yeah.
Mimi kila siku, yani kila siku, yani ni every day, yani sasa hivi niko huko.
Mhm. Mhm.
Nikifanya nyimbo nzuri anapenda, ananisupport kwenye muziki, kwenye kila kitu. Kwa hiyo labda nizingue mimi tu ndugu yangu.
Oh yeah. Oh yeah.
Lakini
Tunafahamu kwenye mazingira ya mahusiano kuna changamoto, tunapishana ups and downs hapa na pale. Kuna kipindi cha kutokea Whozu amemkosea Wema Sepetu na yeye badala ya Wema amekukosea wewe, badala ya wewe yeye kukomba msamaha alafu wewe ndo ukamwomba msamaha kwa sababu tu ya yale mapenzi ya dhati ambayo unampenda.
yani yeye kunikosea mimi?
Yaani yeye kakukosea wewe, lakini kwa namna ambavyo unaona ili penzi letu lisiende kombo, basi wewe unashuka chini, yani unatubu, unashusha silaha zote chini.
Unatubu Mnyamwezi.
Mara nyingi nakosea mimi.
Sio yeye.
Wewe ndio mtukutu.
Mara nyingi mimi ndo nakuwa kidogo na kautukutu fulani, lakini mimi ni mtu wa kununa nuna kidogo.
Okay.
Kwetu mamangu anakanuna nuna, Frank Knows naye ni mtu wa kununa, Vunja Bei naye, yani tuko hivyo.
Mm.
Msituone tu kwenye hivi tu tuna macheni manini. Kwenye mapenzi tunadeka kaka. Kwa hiyo yani muda mwingi mimi ndo nakosea kosea kidogo.
Oh yeah.
Mimi hapa ndo nakuwa na tatizo. Kwa hiyo mimi ndo nawatangulia kuomba msamaha na nashukuru nimuelewa. Shununu nimuelewa, ananielewa, ananipenda nampenda, kwa hiyo tunaelewana tu. Mungu atusaidie. Nimesema huu mwaka wa tatu tu. Tangu nimekuwa naye huu ni mwaka wa tatu.
Oh yeah.
Kwa tatu yake tunapiga shingoni au mkono huu mwingine?
Surprise, utashangaa tu. Yani kokote. Hapa na tattoo, lazima nichape tattoo. Lazima nichore tattoo yake kwa sababu hapa kuna tattoo ya hii mwili wangu wote, tattoo zote unazoona ni watu wangu na waheshimu sana. Hapa pamebaki, hapa kuna Lola, hapa kuna Estukiz, hapa kuna Frank Knows, afu hapa kuna hii ni Grace, afu ni Moyo.
Mhm. Mm.
Okay.
Kwa mama namtafuta sasa.
Umweke wapi?
Vunja bei katika ile
Anapatikana hivi karibuni.
Nadhani nataka nimweke sehemu ambayo
hajatoboa kabisa.
Uh-huh.
Haionekani.
yani ni secret sana. Yani ukiingia huko wewe utakutana naye. Kuna yule mmoja ni mwana amesoma, ameka kasora nini yule nini kaeka tattoo ya uso.
Ehe. Tattoo ya mpenzi wake uso hapa.
Natafuta picha nzuri ya mama na chapa kuanzia kwenye pua.
Tuko hapa kusubiri, tuko hapa kusubiri.
Au hapo utakuwa au hapo au hapa basi. Kifungua tu umekutana na mama kokote hiyo mpaka kuzimu.
Ngoma yako ipi ambayo unaweza kumdedicatea Wema Sepetu? Tunapoingia mwezi wa
Nyingi anazipenda sana ambazo hazijatoka sasa.
Okay.
kwa ambazo zimetoka wewe, ili mtu aelewe feeling ambayo uko nayo kuhusiana na mapenzi kwake.
Kwa ambazo zimetoka anaipenda Mia Mo.
Mm.
Anapenda Mia Mo, anapenda Ametimba anaipenda na Niteme.
Mhm. Okay.
Hii ni
Akutesti unapomuonyesha unampenda sana.
ila ananionyesha yeye sana. Yaani kama yani ananionyesha sana.
Kwani yule unasema basi kajua nampenda kaza kujiona ke.
Yaani tunapendana. Hiyo haijatoka, tulivujisha tu kidogo, ila hatujaitoa hiyo. Yule yani yule ndo mwalimu wa mapenzi kakaangu. Yaani pale ofisi yani mimi hivi nakufuta chini.
Huu una lipi la kumwambia dada yetu hapa?
Mimi tena.